Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida of course leo tumekuja na ishu nyingine mpya, ishu ya chabo za nini. Mteja wa Vodacom atakwenda kulipia 10% ya simu yoyote ambayo iko madukani mwao, halafu 90% atakwenda kuimalizia ndani ya miezi mitatu. Unatumia mtandao gani sana sana kwenye simu yako?
Natumia Voda.
Ambayo wenyewe wanakupa nafasi ya kununua simu kwa awamu awamu, utalipia 10% na baadaye utalipia 90% zilizobaki ndani ya miezi mitatu. Hiki taarifa kama hiyo ukiipokea unaweza kwa lini na ukaingia kwenye hiyo issue ukaanza kupata hizo huduma?
Yaani nitafurahi kweli hata sasa hivi. Tajibanabana 200 mpaka kieleweki. Mimi kuuza sura.
Tumwangalie yule jamaa. Vodacom yajayo.
Yanafurahisha.
Voda ni aje? Bwana fresh kabisa nini? Naona umetupia sana.
Tunajua tena mambo yetu haya.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Alfan Isa au Baba Sabrina. Kupiga chabu kuna maana nyingi. Kuna mtu kupiga chabu dirishani, kuna kupiga chabu hata mwizi pia anapiga chabu vile vile.
Kupiga chabo dirishani ndio ikoje hiyo?
Sasa unajua tena mtu afahamu mtu anakuchungulia anapiga chabu dirishani.
Ndio kupiga chabo. Wewe ulishawahi kupiga?
Zipo maana nyingi. Ah, mimi hapana.
Mzee ulishawahi kupiga chabo?
Nishapiga chabo sana.
Chabo za nini?
Eh?
Za nini? Za simu au?
Za simu unapiga chabo simu kwenye simu internet, unajua sometimes unakaa unasikia kitu kimetoka.
Yeah.
Yeah, unapiga chabo hivyo yani.
Au sio?
Madirishani mzee baba.
Hao wana Vodacom wanauza simu ambazo simu zile zinakuwa ni za matoleo mbalimbali, sawa eh? Alafu kwenye yale matoleo unalipia 10% ya ile bei yake ambayo imewekwa. Lakini baada ya hapo ya kulipia utakuwa unalipia kiasi kilichobaki, hiyo 90% taratibu taratibu ndani ya miezi mitatu. Unaweza ukailipia wewe hiyo hela?
Kwa pamoja? Ah, kwa pamoja sasa hivi bwana kidogo.
Yes, hauwezi. Sasa Vodacom wakagundua hilo, wakajua wewe hautaweza kulipia hiyo. Wakasema utalipia 10% ya 195,000. Nadhani kwa hali hiyo unaweza ukakosa smartphone kwa mwaka huu.
Kwa hali hiyo kwa Vodacom iwezesha naweza nikapata.
Uzuri ni kwamba sio lazima uende Vodacom makao makuu, unaweza kununua popote pale. Shika simu yako hapo kama nilivyokuelekeza, nikupe menu. Ili kama una hela kabisa shilingi 19,500 unaweza ukaoda simu yako unayohitaji, ziko simu kibao. Sawa eh? Yes. Bonyeza hiyo menu nikuonesha hapo. Nyota 149 nyota 96 alama ya reli. Reli, alama ya reli. Yes, piga. Okay. Alafu nisomee imeandika nini hapo?
Vodacom Lea, Vodacom Lea, bye bye. Story. Sasa English Kiingereza.
Hii Kiingereza eh?
Bana.
Okay, Kiingereza imeandika pole sana. Register for WEKESHA, yani jisajili kwa ajili ya WEKESHA na check device availability. Yani hapo unaweza ukajisajili kwa ajili ya WEKESHA pia ukaweka ukachagua device unayohitaji, yani simu unayohitaji. Bwana unatoka mkoa gani?
Mimi natoka Kigoma.
Kigoma. Utashindwa kuwasiliana na watu kwa WhatsApp?
Lazima nitawasiliana nao.
Hebu ambie wana wanunue.
Bana babwira bamutumie laini ya Vodacom.
Waitwa nani?
Naitwa Esther.
Mbona umeshika simu yako? Ni aina gani?
Bontel.
Ni?
Bontel.
Ah, okay. Hii inakaa laini ngapi?
Nini mbele?
Kwenye hizo laini mbili unatumia mtandao wa Voda?
Ndio. Kwamba unaanza kulipia 10% kwa baadaye ndio unakuja unamalizia 90% iliyobaki.
Sema wow Vodacom.
Wow, Vodacom.
Sema Vodacom yajayo yanafurahisha.
Vodacom yajayo yanafurahisha.
Umetisha sana. Na ukishalipia ndani ya miezi mitatu, basi unagawa simu yako. Sema Vodacom.
Vodacom
Yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha.
Je, kuna mtandao kwa simu za mikononi kama Vodacom Tanzania? And of course jibu itakuwa hakuna, na ndio maana wenyewe wakasema yajayo yanafurahisha.